Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu kwenye recap. Hii ni ulimwengu wa siasa na nina vitu kadha wa kadha vya kukufahamisha, kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, and a very big shout out kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Wale wa kushare jamani, tutapatana mwisho wa video, lakini kama bado haujajiunga na familia basi fanya hivyo, ni sufuri, ni zero, yani wewe hakuna kitu ambacho nataka kulipa wewe, subscribe tu, na ukifanya hivyo una namna utakuwa umejiongezea, si ndio? Ehe, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwenye recap hii nina vitu kadhaa vya kukufahamisha kama tu nilivyokuambia, na kitu cha kwanza ni yale ambayo yanafichwa kwenye tour ambayo anafanya sasa hivi William Samoei Ruto. Hizi tour, kitu cha kwanza, wewe kama mwananchi unatakiwa kuiona kwa angle nyingine tofauti. Sasa wewe unatakiwa kuichukulia kama tour ya kikazi. Rais amekuja kutuletea mazuri, kupitia mazuri hayo ambayo wao wanataka uone. Sikiliza, wao ndo wanataka uone, lakini wao kuna kitu wanafanya cha tofauti. And mimi hapa nilisema hata kama siwezi nikakutana na watu milioni 10 nikawaambia ukweli na nikawachanua na wakajua kinachoendelea, nashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kuendelea, wale wachache ambao naongelesha hapa waga wanapatana na watu wengine, alafu wanajadiliana hivi vitu ambavyo tunavizungumza hapa, at least hivyo polepole tu watu watajua tu kwamba kweli kuna kitu kama Double J aliongea, ehe, wale wanatuficha lakini tushajua ukweli. Kwa hiyo yani going forward ndo wewe mwenyewe kazi nimekuachia, utakuwa unaangalia useme ah, kweli hii niliambiwa na Double J na ndo tunaiona. So kuna mengi sana ambayo yanafichwa kwenye tour ambazo president anafanya sasa hivi, na ndo maana anatakaga kukuonyesha wewe kwamba mimi sio kama wale. In fact mimi kuna namna nakuletea mazuri na kufanyia kazi, sikuji tu hivi hivi naongea mambo si ya one term ama two term, but kuna namna waga na kufanyia kazi. But again wewe huwezi ukaona kwa sababu kuna kitu kinafichwa na huwezi ukaambiwa, na ndio maana wale wanaonekanaga watu ambao hawafanyi kitu, na wazungumzia opposition leaders mara nyingi sana. Umemsikiliza Ruto akisema wale wana kitu nini, wana nini ya kusema, wana kitu gani, wanafanya nini? Umeelewa? But yeye ndo anatakiwa kuulizwa unafanya nini. Nini hiyo tutaijua kwenye hii recap, mtazamaji wangu. Ukiachana na tu ambayo anafanya William Samoei Ruto kwa muhtasari before tuingie kiundani zaidi, Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa anazungumzia orders ambazo tumekuwa tukizungumzia na sisi pia kutoka kwa William Samoei Ruto wakati bunge linafanya biashara. Mnipate? Sasa napozungumzia bunge likifanya biashara au linapofanya biashara, bunge huwa ina vitu vingi sana ambavyo vina au inafanya, si ndio? Na wanaofanya hivi vitu ni wabunge. Mara nyingi orders zinatoka kwa William Samoei Ruto. Je, Wetangula anasemaje kuhusu hizi orders? Tunakuja hapo, kwa hiyo usikuwe na wasiwasi. Lakini on the other side, rais mstaafu namzungumzia Uhuru Kenyatta anajibu kuhusu madai ambayo yamekuwa yakiendelea kwamba yeye ndo anampanga Rigathi Gachagua kuongoza wabunge au viongozi kutoka Mlima Kenya ili wampige William Samoei Ruto kwenye vita au kwenye kivumbi ambacho kinakuja cha mwaka 2027. Lakini mwisho kabisa nitazungumzia Mheshimiwa Jane Kihara ambaye ni mbunge wa Naivasha ambaye kwa siku mbili tatu zilizopita, kwa wale ambao wanafuatilia kwa ukaribu kabisa mitandaoni au mitandao ya kijamii watagundua kwamba imekuwa ikisemekana amehama, ametoka UDA, I mean ametoka DCP. Of course ndo kutoka UDA kwa sababu alikuwa UDA, so kutoka UDA wakajiunga na DCP, lakini sasa hivi taarifa ambazo zilikuwa zinaenda ni kwamba ametoka DCP anarudi tena UDA kwa sababu kumekuwa na hizo movements na bado mchezo ndo umeanza. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Anyway, mambo ni kama hayo. Nakukumbusha tena, like the video, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video. So tuanze na tour ya William Samoei Ruto au tours ambazo anafanya William Samoei Ruto.
Ni nini inafichwa? Double J, tuambie kwenye hii tour umesema kuna kitu kinafichwa hapa. Ni nini? Ni mara nyingi sana unamuona William anatembelea sehemu alafu anasema wale hawana kitu cha kusema, hawana kitu cha kufanya, hawana kitu cha kukufanyia. Lakini mimi nina track record, kuna vitu naweza nikakuonyesha. So number one, kitu ambacho wewe wanataka uone ni Ruto anapokuja huwa anakuja na kitu. Hapo ndo panaingia hii shughuli ambayo mnaona anafanya wakati anatembelea sehemu ya nyota. Sasa nyota ni drama, umenielewa? Nyota ni drama ambayo imeletwa ili wewe uone kabisa kuna kitu anafanya. Tena anafanya kazi kubwa sana, ametuletea mazuri. Rais ametuletea mazuri, hajakuja tu kuongea kama wale watu wengine, ametuletea mazuri. Mazuri gani? Unaona, mimi kama kijana, sisi watu kama sisi hapa ndo tunakuwa front wakati wanafanya hizi rally. Yani in short, Ruto anafanya campaign and watu ambao wanatakiwa kuwa front anajua ni sisi vijana. Sisi vijana anatuteka vipi? Kwa kutuletea pesa. Sasa badala ya kutupea pesa directly kwamba njooni niwapee pesa, kuna kitu kimekuwa branded kinaitwa nyota. And niliona anasema tusipige siasa na hii shughuli ya nyota, but trust me, hii ni siasa. Hii ni siasa. Like anakuletea hiyo 20K, akishakuletea 20K mnaongea hapo, mnapiga story, afu mwisho siku wewe picha ambayo inatengenezwa ni Ruto ametuletea mazuri, sikatupa 20,000 tuanze biashara na nini. Heri yeye amekuja ametuletea pesa ili tufanye biashara. Kwa hiyo yani wewe mwisho siku unaona empowerment, but deep down amekuja kufanya campaign, lakini kwa sababu hataki kukaa kama wale, na yeye kwanza hata yuko very close na resources, atakuletea 20,000. Bro, ndugu yangu, dadangu, popote pale ulipo, wewe kijana kama mimi, 20,000 kwa watu 2,000 kwa William ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo, ana uwezo wa kufanya hivyo. Umempata? Kwa hiyo anapokuja yeye, wewe unaona kitu cha kwanza katuletea mazuri. 20,000 20 vijana tumetoka vizuri hiyo. Na kwambia mnamaliza program hivi mnaingia rally, unahisi kama kweli huyu ndo mtu. But deep down, deep down hiyo hata sio kazi. Kwanza nataka nikupe video uone hiyo drama inavyokaa. Ujionee vizuri hiyo drama inavyokaa, hiyo ya nyota na pesa vijana wanapewa, ili watu wanapoingia kwenye street pale sasa rally ile, wachana na ile event, rally sasa kwa magari pale, si ndo numbers, lazima numbers kuwe kubwa, mapicha zichukuliwe nini, vijana wanaimba hapo tuta mbaya sana. Why? Kwa sababu tayari wameshakuwa convinced, wametoka sehemu kupewa kitu. Imagine hata hujapewa ile ya mbunge ile, yani unaona ile ya kionjo ile ya kukaribisha mgeni anapokuja ile, kuna ile ambayo unapewa na mwakilishi wa rais ambaye ni mbunge wa eneo hilo, unapewa. Ukishapewa ndo unamngoje, akishakuja tunapigwa zile 20 20 za nyota zile. Tukimaliza 20 za nyota tunaingia kwenye rally. Tushaingia kwenye rally, ndugu yangu, tunaimba two term. Business imeisha hivyo tu, kirahisi tu imeisha. But again watu tuna mashida nyingi sana ambazo hazijakuwa solved, nyingi sana hazijakuwa solved. Hii 20 ambayo hata unapewa unatoka hapo unaenda unaanza kusolve matatizo yako mengine ambao yeye kama president na watu wake wangekaa chini wa solve hata bila kufanya hizo tu ambazo wanafanya. In short, Ruto anafanya campaign, lakini anataka umuone mtu mzuri kuliko wengine ambao wanafanya campaign kama yeye. Kwa mfano opposition leaders ambao hawana vile resources kama yeye. Kwa hiyo ana uwezo wa kutembea sehemu nyingi na kutaka kutengeneza jina kwa history ya nyota, empowerment ya nyota. Wewe hautaiona, lakini utaona kabisa ni kukujenga, but ni kukuconvince wewe, kukununua wewe uanze kuwa shabiki wa two term. Watu si mbona hawajasoma hii, lakini nataka kwanza kabisa, kwanza nataka uone hiyo drama ya nyota inavuka, then sasa nikupe reality kwa ground. Wacha hiyo ni hii ya nyota, hii ni pesa inakuja kwa magunia na kwa magari nini, lakini sasa kuna reality kwa ground. Watu kuna vitu hapa wanalia day in day out, lakini anawacha kusolve, anakosa kusolve vitu kama vya maana ambavyo nitakuonyesha hapa. Anaenda na kukuta wewe kijana, anakupa 20, alafu anakuonyesha mimi nakuempower, wakati wewe mwenyewe unajua vizuri. Yani ukikaa chini ukipiga hesabu yako vizuri utajua hapa mimi nachezewa tu, hakuna kitu kingine cha maana nafanya hapa.
Umenielewa mtazamaji wangu? So nataka uione kwanza hii video ya Nyota ndo uone ile drama ambayo nakupa, alafu sasa nikupe behind the scene ya namna vitu vilivyo, na ndo maana uamini kwamba jamani, wakitoka hivi unaanza kusolve mambo mengine ambayo wangesolve hata before akupe hii 20,000, kwa sababu hii 20,000 ni kuisha inaisha, na lile tatizo ambalo anatakiwa kusolve hajalisolve kabisa kabisa. So kwanza angalia drama alafu tuendelee.
Unaitwa?
I'm Brian Atuti.
Umbrella?
Brian Atuti.
Brian Atuti.
Yeah.
Ehe. Mimi naona wewe ni mtu wa Man U.
Manchester United dam. Hata Sola anaweza kuambia.
Okay.
Yeah.
So Man U imefika wapi? Naona they are not doing well.
Juzi tumepiga Arsenal.
Usiseme sana, unajua mimi ni mtu wa Arsenal.
Mtu mwenye tu nilikuwa najua wa Arsenal ni Papa, lakini sasa hakuna mtu anaweza tustoa.
We Brian, usiseme sana.
Hapana, Manchester ni damu.
Kabisa eh? Okay. So how did you apply, Brian? Kwanza nyumbani ni wapi?
Mimi ni mkazi wa Nyamira.
Nyamira.
Yeah.
So how did you apply?
Hii kitu nilipokuwa napita huku online Facebook na tap tap the screen, ndio nikapata mtu hivi alikuwa ni Mluya fulani alikuwa anaitwa Somebody wa Malwa. Ameposti ati kuna kitu yenye imekuja hapa, unafanya application una dial *254#. Mi nani nani?
Mara hiyo hiyo.
Nikasema hata sikuwa najua hizi vitu mnasema ni scam, mimi sijuangi. Mimi nilisema acha tu nijaribu tu Nyota. Labda hii nyota inaweza ng'aa, ningepata tu ni ile ya Pastor Ezekiel.
Uka apply.
Mimi nika apply na niambia namba ya simu, the other alternative number you can use to find you. Unatoka constituency gani? By the way, kitu niliapply nimekaa sana, imekawia sana kufika. But what I know, hata kama imekawia itanisaidia. Yeah.
So ulienda kwa training?
Kwa training nilienda siku 4, wakanipea breakfast, lunch na masomo kiasi.
So ukasoma vizuri. Nataka nikuulize hiyo training uliona kama itakusaidia kuelewa vile ya kuendesha biashara?
Nikasoma nayo wakanichaji kila Ilinisaidia because ilikuwa inaniambia the business ideas ilinipea, zingine sikuwa najua. Kama sasa hivi huku nyumbani nafanya tu kazi ya kupanda mbolea tu, yani ya kupanda tu mimea midogo midogo tu kama sukuma, managu. Alafu mimi natoa tu ile mimea tu start seedling, alafu zingine naambia mom hiyo tu tafutia tu wengine, alafu kienda kwa soko mimi nikishatoa zile zingine ananipea zangu naweka kwa mfuko nikipata faida. Zingine pia namwachia nanunua sukari tunakula kwa nyumba.
Okay. So sasa uko na 22,000. Kwanza hebu nione imeingia?
Yeah. Pesa iko.
Ati pesa iko?
Pesa ndio ina hapa ndani. You have confirmed.
Yes, nimeconfirm.
22,000.
From Nyota Support.
From Nyota Business Support, T number 3200919.
Yes.
The 29 mwezi wa kwanza, hii ni mwaka wa 2026.
Yeah. Alafu saa ngapi?
Saa ni saa 5 na dakika 56. Na balance inasoma 2250. 50 nilikuwa nimeweka kwa activate pouch.
Ulisema iwe inangojea ngojea.
Alafu naweza pata ifike ipata ni 00 irudi.
Oh my goodness. Okay, so tumekubaliana sasa hii pesa umeshapangia, uko na mpango?
Hii pesa nimepanga, hata kulikuwa na ingine kiasi. Kwanza nilikuwa nimenunua matoke ingine hapo hivyo 5 nichukue Kiambu 200 and nilikuwa nimenunua 200 200. So transport nalipia 50 50, lakini nikifikisha huko Kiambu nauza 500. So napata profit ni 200, natoa 50 napigia mwili asante.
50 unapigia mwili asante.
Ndio huwezi kaa njaa boss.
So.
So what is the plan now?
The plan sasa ndio niona hii plan ya matoke. Wakikuyu from the mountain wanakipita huko Kiumbu. So mi nikiwa tu huko kando ya palapala tu hivi, wanaweza pita waangalie tu waseme hizi matoke nazo ni tamu, zinapendeza. So mi nangoja tu, zinakaa zinakomaa zinakomaa hadi ile unaweza ifisha. Hata sasa hivi ukinituma naweza enda nikuletee moja unipe hata tao.
Boss. Unanisukuma sana.
Si ndio uko nifahamu hii kitu ndio nitakuwa nikiendelea. Biashara ichanuke.
Ichanuke na isonge mbele.
Isonge mbele.
So, wacha nikuulize. Stock yako yote ambayo umewahi kupata. Ama wacha niulize in a different way. Umeshawahi kupata 22,000 ikiwa pamoja pesa yako?
Hiyo nayo ni mingi, leo ndio nimeipata M-Pesa. Pesa nimepata mingi ni 16,000. So that 16,000 vile kuna vile nilinunua
Ulipataje hii 16,000 ulipata?
Najua nilifanya form 4, of course nilikuwa na deep brain. So Mkola akaniambia kuna chama fulani hapa. Nilikuwa naenda mchengo, akaniambia you have to save 200 200 per month, per week. So per month ilikuwa 800, lakini sometimes ilikuwa inafika 1000. So ikaenda kwa period of 9 months. So that 9 months ndio ilikuwa ya saving amount, wakanipea 16,000.
Mpigie huyu jamaa makofi. Hiyo savings ni kitu ya maana sana. Umesikia mimi nikiongea mambo ya savings kwamba sisi wote wa Kenya we need to save. Nasikia?
Yeah.
Hata saa hizi kwa NSSF tumeongeza mpango ya kusave pesa. So hiyo 16,000 ndio pesa nyingi zaidi umewahi kupata.
Ndio pesa nilipata mingi sana.
Ndio ulipata.
Nilipata hiyo siku kwanza nilinunua nyama.
So kwa sasa uko na 22,000. Ukikaakaa kidogo usonge songe na mimi hapo mbele nitakuongezea another 22,000 na nikuongezea another 3,000 uweke kwa savings yako.
Naona ukiniongezea kama miaka ikienda tu hivi, juu ulisema after the period of 6 months unaongeza tena another 22,000. Walikuwa wakitufunza wakatuambia after ukiendelea kuinua biashara yako utaendelea kuongezwa pesa hata unaweza fikisha 150,000 ndio uombe loan. As from now 10 years coming, ukitoka huku president huko chuo, huku utaniachia hiyo nafasi.
Pigia huyu future president. Pigia makofi huyu jamaa. Asante sana boss. Nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Sawa, nami nimeshukuru kukuona siku ya kwanza na kukusalimia siku ya kwanza.
Asante sana.
God bless Kenya, God bless William Ruto, His Excellency.
Thank you. Thank you, my friend. Asante sana. God bless you.
So ukimaliza hii drama ndo sasa nataka nikuonyeshe reality. Sasa kwa reality kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatusumbua sisi kama vijana. Umempata? Eh? But sasa kwa sababu umeshakuwa convinced kwamba ai, katuletea mazuri, katupea makash hapa nini, maisha kuna namna itaenda vizuri. Umempata? Niamini hiyo 20,000 leo hata ikiwekwa kwenye mikono yako au kwenye simu yako M-Pesa, sio kwenye banki yako, huwezi ukaenda direct kwanza biashara na hiyo pesa. Me, I'm telling you the truth. Kwanza hata 500 kwa inakata Fuliza. 500 nyingine imeshaingia kwenye ile nini inaitwaje ile fund, ile Hustler Fund. 500 nyingine wewe unatakiwa si kulipa deni gani? Yenyewe inateremka hapo. Alafu sasa ni pesa za bure ndugu yangu, au ukuagi umewaza sijui nifungue nini, huwezi kuwaza vitu vya kufungua. I mean, I'm telling you the truth. Unaanzanga kusolve shida zako moja mbili tatu, school fee hujalipa, sijui rent, sijui nini na kungojea, maisha inakuwa magumu sana, watu hawana kazi huku nje. Mimi nakwambia yule kama kwa mfano kama huyo kijana hana kazi, wewe unadhani ana kazi? Alafu kabisa hizo ni script zimepangwa. But watu hawajuangi. Watu hawajuangi kabisa. Umpate? So kuna hii sasa reality. Kwa mfano nimeona Western kuna maandamano sasa. Vijana hawana kazi, makampuni sio hawajalipwa, sio na nini na nini. And I was like, serikali nimeona inagawa sana pesa. Inagawa, yani huku inagawa, huku inagawa, huku inagawa, afu kuna wengine hata hawajalipwa. Taarifa za SHA naziona hapa 11 billion inapotea. Vijana hata hawajalipwa, hata ukiwaangalia hata sio hela nyingi vile. Sasa hivi manasi wamegoma. Mimi si nakwambia ukweli.
Manasi wamegoma, ingia hapo Mama Lucy, Manasi wamegoma. Wamegoma kwa sababu gani? Tu vitu vidogo vidogo tu ambavyo serikali inafaa kusolve, lakini haiwezi ikasolve. Hizo ni taarifa ambazo mwananchi hawezi kuona. Hawezi kuona. The only thing mwananchi ataona ni Ruto alikuja hapa akanipea 20,000. Sasa nataka uone namna ambavyo hiyo 20,000 inatumika kukuziba macho wewe mwenyewe usione vitu vya maana. Sasa mimi sasa kwa mfano tuongee ukweli. Oh, hapa unachagua gani? Ruto akae Nairobi alipe, organize namna ambavyo vijana watalipwa kazi ambazo wanafanya, or Ruto aende sehemu aanze kugawa vijana 20,000 20,000. Gani ni nzuri? Anyway, angalia hao vijana walikuwa wanafanya maandamano wakisema namna ambavyo hao watu wasiposhughulikiwa inakuwa ni one term. Angalia tu wewe mwenyewe jiangalie, alafu ndo tuendelee.
Chunga mawe.
Kwa majina naitwa Abel Wanyonyi, mtetezi wa wanyonge. Nataka kusema hivi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Nyinyi mlichukua vijana wa Nzoia mkasema mtawapea kazi. Wale walikuwa wanapalilia nuclear. Saa hii Rai amefukuza wapaliliaji wa nuclear wote hawako. Nataka kutoa onyo kwa spika wetu wa National Assembly. A make sure vijana Bungoma wamepata kazi, la sivyo one term.
Mimi naitwa Samuel Masikan, mfanyikazi wa Nzoia Former ambayo nilitoka. Okay. Nianze. Mimi naitwa Samuel Masilikan ambaye nimetoka Nzoia juzi wakati wameleta muhindi. Sisi tumeretire mwaka wa 2025 Oktoba. Na hapa tulikuwa na mkataba, hata kopi ika hapa, notice ya hii Wangara ambaye ameweka, ambayo walisema kwamba mkataba ilifanywa, MOU ikafanywa. Hawa ambayo mnaona kwa heti walikalia, hata representative wa Rai alikaa na viwanda vyote, lakini mkataba ilikuwa ya kwamba wafanyikazi wote wasiende nyumbani, lakini muhindi akaleta watu wake kutoka sehemu zingine akaweka hapa na akafukuza watu wakaenda nyumbani, na wale ambayo walibaki Mkataba ilisema ya kwamba watolewe tu 10% kwa mshahara yao ilikuwa ya zamani. Lakini ni maajabu ya kwamba huyu Muhindi Rai amewapa 10%. Na mimi nashindwa na staajabu sana. Huyu Rai tangu aingie, ameingia 2025, yani December 1st, 2025. Lakini miwa yenye anakata ni ile miwa ambaye hao wafanyikazi waliumia, walipalilia na njaa, hata yeye hajaweka mbegu.
Mimi naitwa George Wafula Mafuke. Mimi ndio chairman wa retirees wa Nzoia. Watu wamekufa tangu 2017 to date, watu hawajawahi lipwa pesa. Sasa naomba Wetang'ula, tuna mswada ilienda kwake akakataa kusaini watupee pesa. Sasa saa hizi tunasema kama walipi sisi pesa, wote wanaenda one term. Watu mseme one term. Ruto.
Majina yangu ni Miriam Wanyama, nilikuwa mwakilishi wa wafanyikazi wa sukari wa Nzoia, na mimi pia nawakilisha National Sugar Union ya wafanyikazi wa Nzoia. Tuko hapa kwa malalamishi yetu ya pesa yetu ya arrears ya wafanyikazi, wakulima na stakeholders wengine ambayo imemaliza 3 years. More than 3 years. Serikali yetu iliingia kwa mkataba wa kutulipa arrears, lakini wametudanganya. Kwa hivyo tumechoka, wenzetu wamekufa, watoto school fees hatujalipa, separation wafanyikazi ikafanywa mbaya, wakafuta watu wako nje, huko ndani tunaumia, health and safety hakuna, Wahindi wanatukana watu. Kwa hivyo tunataka kuomba serikali yetu, spika wetu akiwa namba 3, yeye hahitaji appointment akienda kwa president, na wabunge wetu wote wa section hii ya Western washikamane, kwa sababu sisi tuko ndani ya Jehanamu. Hii sio Singapore.
Kwa majina naitwa Brenda Mkhwana Barasa. Ningependa kuomba ya kwamba viongozi wetu wakaweze kusaidia ili wafanyikazi wa Nzoia waweze kupata pesa zao. Wamekaa kwa arrears for 22 months.
Sasa kufikia hapo, mtazamaji wangu, nani anachezewa kama sio kijana? Na hapo wewe mwenyewe ukiangalia, yani hapo nani anachezewa? Of course ni kijana anachezewa. So mimi kuna vitu vingine ambavyo kiukweli huwaga vinanipa wasiwasi kubwa sana. Huwa vinanipa wasiwasi kubwa sana. Yaani kuona mwananchi haelewi namna game ilivyo. And how I wish, yani na wish muda mwingine mwananchi anaweza kujua ni game gani inachezewa hapa. 20,000 usikatae, mimi sisemi usichukuage hiyo 20,000 ambayo unapewa. But angalia, heri hata alipe nurses wale wasigome tupate matibabu. So hii 20 ukishapewa wewe utaonaga kama nurse afanye kazi ama haoni. Utajua tu siku ambayo utapelekaga mtu wako mgonjwa akose kushughulikiwa, ndo utajua kumbe hata mambo sio hivyo ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Kumbe mambo yamebadilika kabisa hapa. And bado unakuta kuna mtu anaamini Ruto anaposema wale hawana kitu cha kusema, wale unatakaga waseme nini? Lakini honestly speaking, president, like unataka kina Rigathi ama kina Kalonzo nini unataka waseme? Waseme wamewaletea barabara? Surely. Like sasa wao unataka walete nini kwa wananchi? Wewe uko very close na hizi resources wewe unazo. Wewe mliambiwa namna ambavyo hizi campaign za president zinakuwa very expensive. Bilioni 1 hata one week. Wale bado wana safari ndefu. Wale kwa sasa hivi maybe wanaweza kufanya hizo mapress zao au kila mtu afanye campaign kwa mitaa yake, inakuwa a bit cheap. But kuenda sijui Kisii sijui very very expensive. Very expensive. Yeye hata kwanza hata ana state lodge, anaweza akaingia huko akalala umpata eh? But hawa watu wengine lazima ulipie hoteli, lazima ufanye nini, unataka walete nini kwa wananchi? So long as they can tell us this is wrong, this is the way forward and that's it. Hawawezi kuja na barabara sasa hivi, ndio ukweli ambao upo. But Ruto naye anataka kuonyesha namna ambavyo yeye ndo anafanya kitu, unaelewa? Then cha ajabu unakuta mtu kama Simba Arati anasimama na anasifia wakati wanajua ni mchezo anacheza. Sometimes nawaona tu wako juu ya gari, lakini najua Mimi nishawajua, hata mimi danganyeni watu wengine, lakini mimi nishawaona mapema hizi story ambazo Ruto anawaambia kwamba wao wana nini, yeye ana nini, track record yake si ndo anazungumzia ni ina nini ya, kwenye track record yake ina nini? Ina nini wakati bado manasi wanagoma hapo? Ina nini wakati vijana wanalia wanafanya maandamano hapo bado hakuna kitu? Nini wewe nini sasa unasema wewe uko na resources una kila kitu, lakini bado manasi wanagoma, vijana hawajalipwa, sijui hawana kazi, sijui hawana nini. Then wewe unafika hapo na 20,000, then unataka kuconvince watu kwamba things are okay and you're doing the right thing, sio wale watu wengine wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Wewe unataka kuwa convince kivipi sasa?
Si ndio? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Kisii, si mnajua sisi tuko na watu wa kushindana na wao, wale wa one term, Kasongo must go, sijui nini. Sasa mi nataka nikuulize wewe mtu ya Kisii, wale jamaa watakuja hapa, hawatachelewa, watafika hapa, hawana kitu ingine ya kusema, watakuja hapa wawaambie one term, Kasongo must go. Sasa nikuulize wewe mtu ya Kisii, one term itajenga barabara? Kasongo itajenga itaweka stima? Hiyo must go itabadilisha maneno? Wenye kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Niwaulize hapa Kisii, hapa Kisii, si nyinyi ndio kuamua? Kiti ya MCA nani anaamua? Ya mbunge nani anaamua? Ya gavana nani anaamua? Ya rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nataka niwaulize, wakati nyinyi mnaenda kuamua nani wa kuongoza nani wa kwenda nyumbani, mnaamua, mnampatia mtu, mnamchagua kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ya kabila ama ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ni mrefu ama mfupi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu hapa atakuja kusema kazi yake? Si mimi nitakuja kusema barabara nimejenga, na hii soko nimejenga, na Cancer Center nimejenga, na stadium nimejenga. Si kila mtu atakuja kusema yake? Kwani wale majamaa wako na kitu yote ya kusema? Si mulisikia wengine wamekuwa 40 years? Eh? Hawa watu hawatoshi mboga bwana. Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuungane, tupeleke Kenya mbele. Mnasema tuungane. Hebu nione wala anasema tuungane. Harambee! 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 Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam tutam tutam. Huyu Simba anatosha tutam, atoshi bwana? Anatosha. Niko hapa na kiongozi anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua huyu muungwana?
So be guided. Be guided. Mambo ya kuingia box za hawa watu rahisi rahisi, Piga hesabu hiyo 20 ambayo unaichukua iangalie, isikufanye yani wewe mwenyewe lose focus, isikufanye wewe ukose kujua the right thing na the wrong thing. Wewe kama mwananchi unatakiwa kuwa una hesabu zako zinakuwa za spidi sana. Angalia mchezo gani huu hapa, wameleta kitu sawa, lakini kitu chenyewe kinatakiwa yani kitu chenyewe kinatakiwa kunibadilisha akili nione kabisa these are the right people. The things kiongozi akifanya una automatic unataka kuja ana nia nzuri huyu, lakini kuna mengine akifanya unatakiwa hata ufai kufikiria mara nyingi, unafaa kujua hapa kuna kitu kibaya kinaendelea hapa, kuna mchezo hapa, kuna mchezo ambao inaendelea na hawataki tu tujue ni mchezo gani, but ipo mchezo, ipo hapa inachezwa. Unipata eh? Alright. So hiyo nadhani mimi nisha kuchanua wewe and akina Simba Arati wajue tushajua kwamba hii game hiyo ambao wanacheza hao watu ambao wanataka kuungana nao, they are not doing the right thing. In fact kuna mambo mengi sana ambao wanafaa kufanya na hizo pesa kuliko kutupea sisi tukae nazo kwenye mifuko zetu. At the end of the day ni zile za kushikilia moja mbili tatu, alafu maisha inakuwa ndio hivyo. Hizi ni ma handouts tu. Hizi sijui ni nyota hizi, ni ma handouts tu. Sijui wamekuwa wakifanyaga ma empowerment hapa. Waliacha empowerment, siku hizi tena ni nyota.
Nyota ikiisha tena utatafuta kingine, sio ni Hustler Fund ama ndo nini. Ni mchezo tu wa town tu and ni normal, tushazoea. Yani tunaendelea tu sasa kufahamisha watu kwamba jamani, muweni makini sana. Haya, so Wetangula anasema jamani, orders za Ruto hizo ambazo nyinyi mnasema mimi sizijui. Tukue tu honest. Wetangula, we ni speaker, tukatai. Uko sure chochote ambacho unafanya kwenye bunge Ruto hakuambii hivi na hivi na hivi? Nakwambia kama Ruto hawezi kuinfluence hiyo parliament sasa hivi, kuna mambo mengi yake ambayo hayangekuwa yanaingiana. Kwa mfano sasa, kama story ya, ilikuwa ni story gani hii ya finance bill, nimekumbuka. Kama sio, kwani watu wangepigana? Tuongee tu kweli, kama ingekuwa ni wabunge tu anaamua independently kwamba mimi maoni yangu ni hii na hii na hii, watu wangeuana. You know the reason why watu waliuana kwa sababu wabunge waliassume kabisa mwananchi, wakasema bora tu Raila ameongea, I mean, bora tu Ruto ameongea, sisi hata we don't care. Ruto amesema tupitishe, sawa. Wetangula walipambana, walipambana, walipambana mpaka mwisho wa siku wakapitisha. What happened next? Watu wameuana, wanakuja wanaanza kutoa vitu vingine. After watu wameuana ndo wanakuja kutoa vitu vingine. So Wetangula asituambie kwamba oh, mimi nafanya kazi sijui nini. So National Assembly Speaker Moses Wetangula has moved quickly to shut down claims that he receives orders to influence parliament. Anakataa. In a Farm TV interview, he rejected reports that President William Ruto or any other power broker directs how he runs the house. Wetangula framed the claims as political noise pushed by losers of parliamentary votes. His denial comes at a tense moment as critics accuse parliament of rubber stamping executive-backed laws. The fight over alleged orders to influence parliament now sits at the center of Kenya's power debate. Wetangula anafikiria sisi ni watoto wadogo wadogo, na anajua vizuri, anajua vizuri, na ndio maana watu wanapigania majority na minority kwa hii parliament. Kwani mtu anataka majority ndio nini ifanyike? Si ndio apitishiwe vitu vyake? Kwani kuna yeye amechaguliwa na nani? Yeye kama speaker kwani yeye amewekwa hapo na nani? Si na Ruto ndo amemweka? Kupitia nini? Si wengi wa wabunge? Mbona watu wanafuatia kuwa na wabunge wengi ATT bungeni? Ni ya nini? Ni ya nini? Kama sio ya kupitisha vitu. Si amekuwa akipitisha vitu vya Ruto, atuambie hata kitu kimoja ambacho yeye amesimamisha cha Ruto kabisa, lakini akasema hiyo ni mbaya, niambie ni gani? Na kuna vitu vingi vibaya hapa tumekuwa tukivizungumzia, tukivipigia kelele, but anapitisha. Anaanza kusema sio yeye, anaambiwago afanye hivi na hivi na watu wana influence kila kitu. Hizi institutions hata IEBC sio wapi wana influence. Sasa Wetangula anataka kukataa ndo aonekane mzuri, si ndio? Kwanza wewe Wetangula kaa ukijua ODM inakuja, na ikikuja wewe utatafuta sehemu pa kuenda, ngoja uone. We, cheza, utatafuta sehemu pa kuenda. I think kwa hiyo ya Wetangula tumeweka vizuri. I don't think kama kuna mtu ana doubt na mimi kusema Wetangula anadanganya hapo kwa kusema waga hiyo nani Ruto ha influence bunge. Kwa asilimia 102 ana influence, na ndo mtu anaamua nini inafanyika muda gani na kwa sababu gani. Sawa. So next hapa ni Uhuru Kenyatta. So former President Uhuru Kenyatta has dismissed social media claims that he instructed Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua to organize a major political meeting for Mount Kenya leaders. In a statement released Thursday, Uhuru called the allegations false and misleading and urged the public not to share unverified information attributed to him. The statement issued by his Secretary of Communication, Kanze Dena Moraro, emphasized that the posts circulating online were unauthorized and did not reflect the former president's views or positions on Mount Kenya politics or any ongoing political activities. The office of the fourth president, Uhuru Kenyatta, was observed with the concern the deliberate calculation, not calculation but circulation of false and misleading content on social media platforms. The statement read, stressing the need for Kenyans to verify information before sharing. Kuna hizo madai kwamba Mheshimiwa Uhuru ndo anamsukuma kabisa Rigathi Gachagua apange mkutano na viongozi wa Mlima Kenya. And of course Hivi karibuni Rigathi Gachagua atafanya hivyo. Sasa whether atakuwa na support Uhuru Kenyatta ama hapana, ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanyika na vitaonekana, au sio bwana? Lakini pia hata sijui mbona hata Uhuru anajitetea ni nini sasa, hata akiamua kumwambia Rigathi Gachagua apange, shida iko wapi? Anyway, sawa, ameweka vitu wazi kwamba sio mimi nimepanga, but wewe kuanza kujieleza jieleza mara nyingi, Mr President Uhuru Kenyatta, wanakuwa na muoga muoga nini? Sasa unaogopa hapo sasa? Kwa mfano, unajua sometimes pia tumwambie tu kweli Uhuru, nini unaogopa sasa? Hata kumwambia Rigathi panga na viongozi wa mlima mkutane muongee nini, ina shida gani? Kwani hiyo ni upungufu? Ina shida gani hiyo? Mimi sioni kama kuna ubaya wote. Panga, wacha we, kama unaona una kitu unaweza ukafanya kama kweli unataka mabadiliko na huyu Rigathi unataka kumbadilisha naye pia awe kiongozi mzuri ambaye anaweza akaaminiwa, panga kila mtu, mpaka huyo Kalonzo kaa naye chini, wapange wote ikiwezekana. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Sio mwenyewe ulikuwa ukiongea hapa kwamba vitu sio vizuri nini, mambo haiendi vizuri, watu wa the same way umekuwa ukipush vitu vizuri, push kwa hawa watu wengine ambao wanatakiwa kuwa watu wazuri hawa. There is no problem. Acha kujielezea, acha kuwa explainia. Wao si wanafanya vitu vya ajabu ajabu huku. Wewe kusema tu jamani, kutaneni muongee kama viongozi wa mlima, shida iko wapi? No problem at all. Mambo fresh tu. Mimi sioni kama kuna issue nyingine mbaya. Anyway, nataka nimalizie na upande huu hapa wa Honorable Mheshimiwa Jane Kihara MP. Okay. Sawa, Mheshimiwa amenifurahisha sana. Eti I see Singapore bloggers are now on my case. Someone must remind them who Jane Kihara is in Kenyan politics or our Kenyan politics. I think they're used to dealing with politicians whose only language in politics is money, and they now assume every politician has a price tag. Sasa hapa najua ni Wamuchomba anapigwa na kitu kizito kwa kichwa. For avoidance of doubt, I left the lying camp a long time ago, and I never left anything that belongs to me there that can make me go back. If you are looking for leaders to buy with your looted public money and any one suggested my name to you, please send them back to the market. Allah. The journey to liberate this country from the shackles of corruption, dictatorship, extrajudicial killings, and perpetual lies is not about Jane Kihara or Rigathi Gachagua, but about the current and future generations. Also, some of us are ready to sacrifice anything for the sake of this nation. Mtaningoja sana huko. Ai, mama, mama, nimeweka kofia chini, nimekubali. Wamuchomba aje akaone hii sasa. Wamuchomba mwenyewe anarukaruka tu huko. Kuja uone kitu ambacho Jane anafanya, Kihara anasema hapa. Kama mnataka viongozi wa kulipa, tafuteni wengine, sio kila mtu analipwa. Ah, nzuri, nzuri sana ujumbe hii hapa. Na Kenya lazima ibadilike. Kuna vitu lazima viingiane. Nimependa sana viongozi kama wana msimamo, wana vitu ambavyo wao wanaamini. It's not all about Rigathi ama nini. No too much feeling. Mtu kama Wamuchomba najua aliambiwa hivi naye akaona nitaenda kusupport Ruto, nyinyi hata mnijui, nitaenda huko ni support Ruto. Ni wale wa nitaenda kusupport Ruto. But again, ni vizuri akirukaruka hivyo ndo tunajua ni mtu aina gani. Ndo watu wa Githunguri waambiwe, he, sukumeni kabisa huyu mtu nje. Tuone mambo ni aje. Anyway, sina mambo mengi ya kuongezea kwenye yale ambayo nimezungumza sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine ambacho mtu anataka kuongezea au kupunguza, basi fanya hivyo hapo chini kupitia hapo chini kwenye sehemu ya comments, then everything is going to be all right. Kindly like the video, subscribe, share kwa wale ambao wago wana share, utakuwa umenisupport sana, and a very big shout out kwa kila mtu ambaye each and every day tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Nyinyi ni watu wa maana sana, and that's the reason why each and every day na hakikisha kabisa nakuja na well detailed analysis ambayo ina vitu vyote ambavyo wewe kama mwananchi wa kawaida unataka kujua. Unajifunza, unajielewa, unamjua kiongozi wako. Mwisho wa siku tunaomba ukikutana na mtu na pia unapiga naye story, anakuwa na details za kutosha. Unaambia au unamwambia bwana, tembelea Double Updates, ana hivi vitu yani kwa undani zaidi, then everything will be alright. Bye bye.